Walishakuja wengi sana hapa na hawajatoboa, wanapaita kwa Lupaso. Wao wanasema hapa hatoki mtu. Kwa Mkapa, Benjamin William Mkapa jijini Dar es Salaam, dimba la machinjio, dimba la mauaji, mnyama Simba wekundu wa Msimbazi wanapokuwepo hapa, basi ardhi yote inatetemeka na kila mmoja ambaye anakuja hapa hafurukuti wala kuweza kupata matokeo. Wameridhirisha hilo katika mechi zao za kimataifa. Leo hii karata yao ya pili wanaitupa katika dimba la Benjamin Mkapa saa 1 kamili za jioni dhidi ya Raja Casablanca, moja kati ya miamba tishio sana kutoka hapa barani Afrika. Mechi hii inatazamiwa kuwa ni miongoni mwa mechi kubwa sana katika ligi ya mabingwa barani Afrika. Hii ni hatua makundi. Hii ni mbashara kabisa moja kwa moja kutokea hapa katika dimba la Benjamin William Mkapa jijini Dar es Salaam.
Kwani wewe unaonaje?
Okay, naona kama vile wakati mwingine unapata shida hata kutembea.
Asiwezi kupata shida, huu ndo mwili wangu mimi. Huu ndo mwili wa mnyama. Mnyama Simba.
Mnyama ametuna.
Yani leo mnyama ana hamu ya kumpiga mtu KO. Usinione hivi mimi napiga. Atoki mtu.
Moto ni ule ule.
Yani moto ule ule. Afe nguruwe, afe paka, afe nyani.
Nakutana na Waarabu ambao ni hatari sana wale.
Wale ni hatari na si hatari. Ni hatari kwao, lakini kwangu mimi kama kaja nyumbani, katika ardhi ya nyumbani, wewe hapa anakufa mtu. Mimi hapa kivyovyote lazima nimtoboe mtu tumbo tu.
Mama ameahidi milioni 5 kwa kila goli. Ninyi mnataka milioni ngapi katika hizo milioni 5 ambazo amesema katika goli?
Hebu rudia tena, amesema?
Mama ameahidi kila goli ambalo litafungwa milioni 5.
Ndio.
Ninyi mnachukua ngapi?
Kama ameahidi goli tano, goli moja milioni 5, ina maana sasa ni nguvu ya wachezaji. Na hiyo ndio ndivyo inavyotakiwa hamasa. Inatakiwa iwe hivyo kwa wachezaji. Umeelewa? Mchezaji utakapompa hamasa, bwana kuna milioni 5, kuna milioni 500, milioni 200, anakuwa na yeye anajituma kufanya kazi. Umeelewa? Na ndio maana utaona leo Mo ameweka milioni ngapi? Milioni 500. Na mama naye, kwa ina maana anatifuliwa mtu vibaya mno. Yeah.
Wamekuja wengi sana wamekufa, lakini Raja wao wanasema sio rahisi kwa sababu wao ni timu kubwa sana Afrika kushinda hizo zingine.
Hata kama wao wakiwa ni timu kubwa na pia sisi Simba ni timu kubwa Afrika na inatambulika zaidi. Na hakuna klabu ambayo inaogopeka kama Simba. Sawa, Afrika.
Ukiangalia kikosi chako nadhani nani ambaye anatazamiwa kwenda kufanya makubwa ama kocha mweke nani akafanya makubwa?
Katika mfumo wa kocha, kocha ndio anaelewa katika listi yake amweke nani sabu na ampange nani. Umeelewa? Ila kwangu mimi nafurahi sana kama mshabiki kwamba kuna mtu mmoja hatari sana alikuwa yani hajaenda katika timu mchezo ambao uliopita, lakini leo yupo mtu mmoja hatari fantastic, Saido Ntibazonkiza yupo katika dimba la Mkapa. Anataka afanye makubwa kwamba ametoka nyuma amekuja mbele. Maana nyuma alikuwa haonekani.
Nyuma wapi? Wapi?
Baba, sio kwamba tu tuongee kwa nani. Huko soma tu, soma hapa. Hapa.
Eh bwana.
Unaelewa? Hapa.
Simba ni wa?
Soma hapo.
Simba ni wa madokta. Utopolo sio?
Ushamalizia. Kwa ina maana yule mchezaji mkubwa sana alikuwa yupo nyuma, sasa hivi yupo mbele anaonekana. Sasa leo ndio kila mtu atamuona Saido atakavyofanya jambo lake.
Wanasema Saido amekuwa akizionea tu hizi timu ndogo ndogo za hapa Tanzania, lakini kimataifa kwa mziki wa mabeki wa kimataifa sidhani kama ataweza kupenya.
Ni maneno tu. Kila mtu anaona kazi anayoifanya Saido. Saido anajitahidi sana. Saido anacheza mpira, yupo vizuri kispidi. Unaelewa? Anakimbiza game mpaka kocha mwenyewe anasema anapiga makofi. Akiwepo Chama pale, akiwepo Sako. Safi kabisa. Nilikuwa moyo wangu siku ya leo, yani kama ingekuwa watu wangeendelea na anjari majeruhi, mimi kiukweli leo ningekuwa ningesononeka sana, lakini wote wapo vizuri. Atakosekana mtu mmoja tu. Mchezaji mmoja ambaye ni Kanuti, kiungo hatari.
Kadi za njano.
Ana kadi za njano mbili, lakini haina tatizo, haijalishi hiyo. Simba bado ipo pale pale. Itampiga mtu KO. Itamnasa mtu vitatu. Na ikiwezekana tunamuongeza. Sisi ni Simba. Hapa amekufa Kaizer Chiefs hapa. Kaizer Chiefs amekufa hapa, Al Ahly amekufa hapa. Goli tatu.
Watu wanakuja na chakaa, usembuse huyo nani Raja Casablanca. Sisi tunamtandika na hao wengine ambao watakaotusubiria sisi wajipange.
Mliomba kucheza nao saa 10 lakini CAF wamekataa, na saa 1 Waarabu ndo mida yao.
Wanajua kwamba farangati la Simba mida ya saa 10. Yaani ukishasema saa 10 kwa Mkapa, yani ndio kabisa kabisa, yani wewe unakuwa marehemu. Lakini wameona huruma tu. Labda joto limezidi. Sawa, nyuzi joto unakuta imepanda sana, lakini fresh tu, haijalishi kwa Mkapa saa 1 iwe hata saa 2 saa 3 anakufa mtu yoyote. Hata hawa marehemu hao. Hawa marehemu watarajiwa hao hapo hao. Hao marehemu watarajiwa kesho hao. Wanakufa nyingi hao, na sisi hatuwapendi.
Kwa hiyo TP Mazembe anamuua wewe unamsema marehemu.
TP Mazembe huyu amwache huyu,
Lakini sio TP Mazembe, sio ile bwana.
TP Mazembe hawezi kumwacha chawa kama huyu, anatafuna tu, anafagia. Yaani huyu anapita huku. Huyu kesho, na mimi nakwambia. Na leo ninachomshukuru bwana mtani huyu, amenipongeza kwamba Simba unashinda. Lakini nashukuru kwa maneno yako au maneno yake. Ila kwangu mimi simpendi. Akanitolea mfano kwamba pakitokea mfano kama ni vita Kongo na Tanzania, kwa hiyo utampiga nani? Nikamwambia mimi nikipewa bunduki na mama na kuchapa wewe wa kwanza na huyo huko. Kwa hiyo yeye mwenyewe pia akae tayari.